بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440, katika darsa ya risala Bawa'ith al-Khalas min adh-dhunub الشيخ الفاضل عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulitangulia katika kikao kilichopita kusoma utangulizi aliyotanguliza Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah katika taaliqat za maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala aliyoyatoa katika kitabu Uddatu Sabirin. Na leo kama tulivyoahidi biidhnillah ta'ala, moja kwa moja tutaingia katika kusoma maneno ya Imam Ibn Qayyim rahimahullah na taaliqat alizozifanya Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: فصل. وأما تقوية باعث الدين فإنه يكون بأمور. وأما تقوية باعث الدين الذي هو حاجز عن الذنوب ومانع له بإذن الله من فعل الذنوب. باعث الدين ni kile kinachomzuia, ndio kinachomzuia mja kutokamana na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya madhambi. Hasa kutilia nguvu kile kinachompelekea Muislamu kujiepusha na madhambi hupatikana kwa mambo yafuatayo. Ahaduha, akaanza na jambo la kwanza kabisa, ijlalu Allah tabaraka wa taala an yu'sa wa huwa yara wa yasma'u, Kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kumuasi hadi ya kuwa yuwaona na kusikia. ومن قام بقلبه مشهد إجلاله لم يطاوعه قلبه لذلك البتة. Na yeyote ambaye ndani ya moyo wake kutasimama mashhad ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana ashuhudilia ndani ya moyo wake hili jambo la kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, basi moyo wake hauwezi kumpeleka kwenye maasi albatta. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: الباعث الأول للخلاص من الذنوب. Hizi ni sababu ya kwanza inayompelekea mtu kujinasua na kujitakasa kutokamana na madhambi na maasi. Ijlalu Allah subhanahu wa ta'ala wa i'dhamuhu, Kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhalika أن يشهد المرء في قلبه جلال الله سبحانه وتعالى وعظمته.
Na hili litapatikana kwa mja kuwa ndani ya moyo wake ashuhudilia utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama qadarullaha haqqa qadrihi, na wala hawakumuheshimu na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyostahiki kadri yake. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyama, na siku ya kiyama ardhi yote itakuwa mkononi mwake. Wasamawatu matwiyatun biyamini, na mbingu zitakunjwa katika mkono wake wa kuume. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala na kutakasika kutokamana na hayo wanaomshirikisha nayo. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya sema kwa wale waliomuasi na kumkufuru, wama qadarullaha haqqa qadri, hawakumheshimu na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala anavyostahiki kadri yake. وقال الله سبحانه وتعالى ما لكم لا ترجون لله وقارا, mna nini hamweki heshima ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad khalaqakum atwara, na hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuumbeni nyinyi atwaran, yani daraja baada ya nyingine, kutoka ni tone la manii polepole ikawa tone la damu, pande la nyama, mpaka mkao wanadamu kamili. Basi kwa nini yule ambaye ana uwezo mkubwa kama huo hamumtukuzi na kumpa heshima kadri anavyostahiki? Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi tafsiriha, Ibn Abbas katika kuitafsiri hii aya ya suratu Nuh asema, ma lakum la tu'azzimuna Allah haqqa 'azamatihi, mbona hamumtukuzi Allah subhanahu wa ta'ala kadri anavyostahiki kutukuzwa? Na yule anayemtukuza Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala wakati ndani ya moyo wake ahisi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amuona na kumsikia. Lau kama mmoja wetu leo atakuwa ni mwenye kuangaliwa na mtu ambaye aheshimiana naye, hawezi kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana hawezi kufanya madhambi na makosa mbele ya yule mtu ambaye anaheshima baina yeye na yeye. Sasa kef Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye aliyekuumbeni, muweza wa kila kitu, anayesikia kila kitu na kuona kila kitu, vipi utamaasi wakati yeye akuona kokote uliko? وقال القرطبي رحمه الله في تفسير قوله أطوارا، الإمام القرطبي كتفسير قول yake Allah أطوارا سما أي طورا بعد طور إلى تمام الخلق. Allah amewaumba stage baada ya nyingine, daraja baada ya nyingine, mpaka mkatimia umbile lenu. Faman fa'ala hadha wa qadira alayhi fahuwa ahaqqu an tu'azzimuhu, yule aliyefanya hivyo na akawa na uwezo wa kuwafanya hivyo, basi ana haki ya kutukuzwa subhanahu wa ta'ala. ومن شواهد تأثير هذا المشهد في النفوس، katika shawahid, na shawahid ni adilla zinazoonyesha Hili jambo linavyoathiri katika nafsi. Ma jara lisahabi aljalil Jubair ibn Mut'im radiyallahu anhu لما قرع سمعه بعض الآيات التي فيها بيان عظمة الله. Kile kilichopita na kujiri kwa huyu sahaba Jubair ibn Mut'im radhiyallahu anhu, zilipogonga katika masikizi yake aya ambazo zabainisha utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, waqama fi qalbihi maqamu ijlali llahi wa jabarutihi, na likasimama jambo la kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala katika moyo wake na nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala, wa annahu huwa al-khaliqu ar-raziqu al-mutasarrifu bi jami'i al-khalqi, na kuwa Allah ndiye muumba mwenye kutoa riziki, mwenye kutasarraf kwa viumbe wake wote. Dafa'ahu dhalika lilimani wa dukhuli alislam, jambo hilo likamsukuma mpaka akaamini na kuingia katika Uislamu. Haithu qala, huyu sahaba asema, sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqra'u fi al-maghrib bit-tur, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sala ya magharibi akisoma suratu at-Tur, suratu at-Tur, wat-tur wa kitabin mastur. Falamma balagha hadhihi al-aya, na akisikia maneno haya alikuwa hajasilimu, amekuja Madina akamsikia Mtume sallama yusalisha, na salatu al-maghrib ni sala jahriya, kwa Mtume sallama alikuwa akisoma kwa sauti. Huyu sahaba akaja akamsikia Mtume sallama yusoma suratu at-Tur kabla ya kusilimu. Falamma balagha hadhihi al-aya, alipofika katika hii aya, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal ard bal la yuqinun am indahum khazainu rabbika am humul musaytirun. Hizi aya alipozisikia, na yeye ni Mwarabu, aelewa Kiarabu, aelewa maana ya maneno haya, qala, sema kada qalbi an yatir min alfarah, moyo wangu ulikaribia kuruka kwa furaha, kwa yale maneno yalivyokuwa matamu, kwa yale maneno yalivyokuwa mazito, moyo wangu ulikaribia kuruka. Yani hapa aeleza taabiri ya namna alivyofurahika na namna zile aya zilivyomuingia ndani ya moyo wake kabla ya kusilimu. Wa fi lafdhin akhar, katika lafdhi nyingine sema wadhālika awwalu ma waqara al-imanu fi qalbi, na hapo ndiyo mwanzo imani ilitulizana ndani ya moyo wangu kwa kusikia tu maneno. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, ama wameumbwa kutokamana na hakuna kitu, ama wao wamejiumba wenyewe nafsi zao. Ni moja katika haya yote mawili hayakubaliki. Ukisema kuwa wewe umeumbwa kutokamana na hakuna kitu, bimaana umekuja tu hivi hivi kutokamana na hakuna kitu, hakuna mtu aweza kukubali swala kama hili. Kwa hili la kwanza tayari halimu hili. Usisikie maneno wanaozungumza watu ambao wana safaha kupita mipaka na junun, wal junun funun, uenda wazimu kwa namna mbalimbali. Usiseme mimi si mwenda wazimu, lakini kuna wazimu fulani unao. Kama mtu kusema kuwa binadamu wamekuja tu sudfa, yani watu wamekuja kuja tu bila ya kuumbwa. Na hii da'wa ma'al asaf leo imeenea sana, haswa kwa wale wanaosoma sana elimu ya secular. Ma'al asaf, si wote, lakini yasikitisha hii Ramadhani hii ambayo tumebakisha siku mbili, alikuja mtu hapa hapa msikitini, nimekaa hivi kwenye hii meza yangu hapa na kiti, akaniambia kuna kijana wa Kiislamu amertadi kwa sababu amesoma sana university mpaka akapambanua kuwa hakuna Mungu. Sikia, hakuna Mungu kabisa, hakuna kitu chaitwa muumba.
Sisi tumekuja tu hivi hivi. Sasa Allah akuuliza swali, mpumbavu kama wewe akuuliza swali ya safihi, am khuliqu min ghairi shay'in, je, wameumbwa kutokamana na hakuna kitu? Yani umekuja tu hivi hivi hakuna kitu, sio? Hili tunaweza kusema Kiingereza sema automatically ni wrong, sio? Huwezi kukubali hiyo. Hakuna mtu mwenye akili timamu atasema ametokamana na hakuna kitu. Ungelikuwa na akili kidogo ungesema mmeumbwa na babangu na mamangu, pamoja na kwa huo pia ni wenda wazimu wa kivyake, lakini si umetokana na babako na mamako wewe, sio? Am humul khaliqun, ama wao wamejiumba wenyewe? Hivi wewe umejiumba mwenyewe kabla hujaja katika huu ulimwengu, ukakaa ukajiumba kisha ukaja? Hakuna jawabu isipokuwa kuna yule aliyekuumba akakuleta hapo ulimwenguni. Khalaqal insana min nutfatin, Allah amemuumba huyu mwanadamu kwa tone la manii. Fa idha huwa khasimun mubin, tahamaki amesimama mpinzani mkubwa wa Mola wake ni yeye. Amesahau ameumbwa na nini. Hawe chukua hayo manii uende ukaumbe, nenda kayachukua kisha utengeze tengeze vitu hapo, kaumbe uone kama utaumba kitu. Fa subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala yote haya yafanya, kisha simama mtu akataa kuwa hakuna aliyeniumba mimi. Binadamu kuna watu waovu sana. Sasa kuna watu waritadi haswa, eti ana shaka kuwepo kwa yule muumba, lakini hana shaka na scientist fulani alikaa mahali hivi akasema, kuna mifano hii utaja mara nyingi, theory fulani hivi mimi nimeivumbua, naona ndiyo asili ya binadamu. Theory gani? Big Bang Theory. Big Bang Theory wamekhtalifiana wanasayansi wengi kuielewa imetokamana vipi, kila mmoja asema vyake, lakini kukuletea karibu kwa layman's language kama tunavyoiita. Mwanzo naomba kitu kimoja, nafikiri hapa nimeketi na mmoja hapa tunsoma naye shule, usinione nimekaa hapo kafikiria nimekimbia skuli. Alhamdulillah. Kwa hivyo hiyo Big Bang Theory naijua, alhamdulillah. Sawa, hatuendelee. Big Bang Theory yasema kulitokea mlipuko mkubwa zamani, millions and millions and millions of years ago. Sijui alikuwepo wapi akajua ni milioni ngapi kule nyuma. Kwa ule mlipuko ule kukaja mito, bahari, ndani yake kuna samaki na miti mizuri mizuri, na binadamu ndo hao wakaja. Ndo nyinyi hivi mkuja kutoka mlipuko, hamjui hivyo. Sasa nyinyi mwacheka na haya yasomeshwa shule. Wallahi tusomeshwa skuli sisi, na mwalimu hana haya yatusomesha, na iwajua tuwajua ni mrongo, na yeye iwajua ni mrongo. Wallahi rabbi, yeye iwajua yeye ni mrongo, na iwajua kama sisi tuwajua yeye ni mrongo, lakini yasomesha kweli. Almuhim, hii aya yatosheleza kuwa ni jawabu kwa hawa watu. Huwezi kukimbia. Lau kama mtu leo atazungumzia kitu kidogo tu, ni msiende mbali. Hii hapa remote, sio mwaiona mbele yenu ya fans, sio? Mtu aseme hii kitu hakuna mtu ameitengeza, imekuja yenyewe tu hivi, iruka hivi, sijui nitoka wapi, nafikiri kunilepuka gesi ikatokea hii. Billahi alaikum, mimi nasema hiki kitu kidogo hiki, mtakubali? Sasa mimi sikubali hiki kitu kidogo. Je, yule wa mbingu na ardhi na miti na mito na bahari na samaki walioko ndani yake na hawa binadamu walioko na kila kilichoko katika ulimwenguni, sasa mimi ama yeye nani mrongo zaidi? Mimi nikiwaambia hii tu hamtaki jamaa, hii tukubalini basi, nikuja yenyewe hii tu. Huyu anayesema kuwa kila kitu katika huu ulimwengu kimekuja chenyewe, akili yake timamu huyu? Lakini aitwa scientist, kisha awekwa katika vitabu, zungumzwa majina yao makubwa, kina Galileo Galilei, kina nani huyu Aristotle na wengineo, majina makubwa ukiyasikia, subhanallah. Lakini ni watu ambao Mulhidin, kuffar, ambao hawaamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyewaumba. Na hii ni mukabara, ni kibri tu mtu yafanya, lakini katika nafsi yake kila mmoja aamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ili aweze kulikimbia. Wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Kibri yaweza kufanya mtu, lakini ndani ya nafsi yake ajua. Wewe hujapinga uwepo wa Allah kama Firaun. Firaun amefikia paka kusema ana rabbukumul a'la, si kupinga tu, bali adai yeye ndiye Mola mlezi wa juu kabisa. Lakini Musa amwangalia, amwambia laqad alimta ma anzala haulai illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la adhunnuka ya Firaun mathbura. Wewe wajua Firaun, wajifanya tu, lakini wewe wajua kwa haya yote niliyokuja nao katika muujiza kutoka kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi. Huyu anayesema hakuna Mungu, ukimwambia tu pale mbinguni kuna nini, mbona kuko blue blue pale, atakaye tafikiri nafikiri bahari yapiga piga sunlight, hajui kitu, akiona kila siku hajui nini. Muulize kuhusu roho tu ile katika nafsi yake, ajizuie asife basi. Ikiwa hakuna anayerejea kwake, ajizuie. Allah sema qul fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqin, hebu jizuieni msife kama nyinyi wa kweli. Ajizuie yeye asife, hawezi. Na mengi na mengi, lau kama mwanadamu atayatizama. Allah sema wa fi anfusikum afala tubsirun. Kila aina ya aya Allah ametupa katika nafsi zetu tu, basi huoni pia. Jubair ibn Mut'im radhiyallahu anhu, maneno haya aliposikia kwa furaha asema kada qalbi an yatir, moyo wangu ulikuwa takriban wataka kuruka kwa furaha, kwa raha ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hujja, hujja damigha, hujja ambazo zavunja kila aina ya shubha. Falabdu idha haddathathu nafsuhu biirtikabi dhanbin min adh-dhunub falyashhad biqalbihi jalal Allah subhanahu wa ta'ala wa 'azamatahu wa jabarutahu wa annahu muttali'un ala af'alihi wa aqwalihi. Wakati wowote mja nafsi yake ikimhadithia na kumwamrisha kufanya na kuparamia dhambi katika madhambi yoyote, basi ashuhudilie kwa moyo wake utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala na ukubwa wa Allah subhanahu na nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa Allah amtizama kwa kila kitendo anachokifanya, kwa kila tamko analolitamka. Allah amuona, amsikia. فإذا استشعر العبد ذلك بقلبه كف عن ارتكاب الذنوب بإذن الله لا محالة. Hili jambo likija katika moyo wa mja, wallahi atajizuia kutokamana na madhambi. Hamna shaka kabisa kuwa atajizuia kutokamana na maasi. Kuna watu wafanya madhambi na maovu na dhulma na kila aina uovu, yani ni kama haisi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala muona. Allah subhanahu wa ta'ala, Abu Jahal alipokuwa amkataza Mtume sallama kuswali katika al-Kaaba au katika Masjid al-Haram, yarhamkallah, asema alam ya'lam bi anna Allah yara, huyo hajui kuwa Allah yuwaona anayoyafanya huyo, yani haoni kuwa Allah yuwamuona kwa kila anachokifanya. Alam ya'lam bi anna Allah yara, hajui huyo kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amuona kwa kile kitendo anachokifanya. Akamtishia na jambo hili. Na hakuna jambo katika nafsi ambalo lamzuia mja kutokamana na maasi kama kuhisi kuwa aonekana na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Bishr ibn al-Harith al-Hafi, law tafakkara an-nas fi 'azamati Allah ta'ala lama asaw. Lau kama watu wangelifikiria na kuwaza utukufu na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, wasingelimuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu akiteleza kwenye maasi Atarudi haraka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu aujua utukufu na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama wanavyotaja ulama, anna akbara zajirun ani dhunub an ta'lam anna Allah yarak. Jambo kubwa kabisa litakaloweza kukuzuia wewe kutokamana na madhambi ni ujue ndani ya nafsi yako kuwa katika kila unachokifanya Allah subhanahu wa ta'ala akuona. Alam ya'lam bi anna Allah yara, je, hajui kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amuona? Na bila shaka ukilitizama ili jambo lilitaja Imam Al-Qayyim rahimahullah lina uzito sana katika kumzuia mtu kutokamana na maasi. Nasallallahu an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la kilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa barakallahu fikum.